Karibu mtazamaji, na siku ya leo tuko katika mtaa wa Garden ambapo ni sehemu maarufu kabisa. Watu wako wanapumzika, lakini watu wengine wako wanafanya shughuli zao. Lakini katika pitapita zangu nimekutana bwana na mtiania wa ugombea wa ubunge katika jimbo la Iringa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Yeye sijua na kitu gani kipi ambacho anaweza akatueleza kuhusiana na kugombea ubunge wake bwana. Unajua kuna watu wengi ambao wamegombea nia, sasa tumsikilize. Labda kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elasto Kilooko alimaarufu kama mtoto wa Berita. Nimetangaza nia yangu ya kugombea ubunge jimbo la Iringa mjini. Nina sababu ya kutangaza nia ya kugombea jimbo la Iringa mjini.
Labda unafikiri sasa vipaumbele vyako ni vipi katika kugombea ubunge katika jimbo la Iringa?
Na vipaumbele vyangu, kwanza kabisa nitahakikisha vilabu vinafunguliwa saa 12 asubuhi kwa sababu maduka yanafunguliwa saa 12 asubuhi. Kwa nini vilabu visifunguliwe? Vilabu vyote vya pombe vitafunguliwa saa 12 asubuhi, na nitahakikisha kila kilabu kinakuwa na milango miwili kwamba hata kama moto ukitokea watu wanajiokoa na pia hata kama defender zinazunguka zunguka ile mitaa watu wanaweza kujiokoa. Wapiga kura wangu sitaki wakamatwe, sitaki wapiga kura wangu wakamatwe.
Sasa tunaona kwamba mkuu wa wilaya Kasesela amezungumzia kuhusiana na mtiania ambaye anataka kugombea ubunge jimbo la Iringa, kwamba kuna mtiania ambaye ametoa taarifa kwamba atawajengea nyumba walemavu wote ambao wako hapa mjini. Labda wewe unaizungumziaje hili?
Hiyo mheshimiwa amenisemea ni mimi ndo niliotangaza mapema kabisa kugombea jimbo la Iringa mjini, kugombea ubunge.
Ndio.
Amenisemea mimi, lakini kitu kikubwa niliwaambia wananchi wa Iringa kwamba ombaomba wote watajengewa nyumba na nitahakikisha ombaomba hapa mjini watakuwa waonekani, watakaa kwenye nyumba hiyo, lakini ombaomba atakayekaidi kukaa kwenye nyumba hiyo ambayo mimi nitaijenga kwa ajili ya ombaomba akae sehemu moja, akikaidi ombaomba atakula viboko. Huu ni ukweli.
Sawa. Tunaona kwamba wasanii sasa hivi mmejitokeza. Wewe ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia tunamuona Steven Nyerere pia ni mbunge, yeye anagombea ubunge, si ndio eh?
Ndio.
Yeye ni msanii wa Bongo Movie, si ndio?
Ndio.
Nyinyi wasanii labda wa Bongo Movie mmekuja na kitu gani kipi ambacho kitatuvutia sisi wananchi kuwapa kura nyinyi?
Mimi nimekuja nagombea ubunge jimbo la Iringa mjini, nina sababu kwamba Steve Nyerere yeye aishi hapa, anaishi Dar.
Sababu gani?
Huku anakuja kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo hayajui vizuri mazingira ya Iringa mjini. Na hayafahamu vizuri, na hajui shida za wakazi wa Iringa mjini. Hizo shida yeye hazifahamu. Anazifahamu chache, nyingi hazifahamu. Kwa hiyo mimi nafahamu Iringa mjini watu wana shida gani. Kwa hiyo Steve Nyerere akifika nadhani yeye ananisindikiza mimi.
Sawa. Tunaona kwamba kwa kipindi kilichopita kama sikosei mwaka 2015 ulishawahi kugombea lakini ukapigwa chini. Wewe unaizungumziaje ili kwamba kwa saizi wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba sasa wananchi wakuamini wakupe ridhaa wewe kugombea ubunge?
Wananchi mimi nawaambia kwa sababu Iringa wengi kama nilivyozungumza wanapiga sana pombe za kienyeji. Kwa hiyo watafurahia vilabu vitafunguliwa saa 12.
Ndio.
Pia umezungumzia kuhusiana na Kasesela, amezungumza zungumza maredioni. Mimi ni mtu maarufu sister. Ndio maana hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumzungumzia zaidi ya mimi. Na mimi ndo na nguvu kubwa kwenye Chama cha Mapinduzi kulikomboa hili jimbo safari hii. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa, ndio maana hata DC Kasesela analifahamu hilo.
Sawa. Mtazamaji, kama ulivyomsikia mtiania wa ubunge katika jimbo la Iringa anaitwa Mtoto wa Berita. Kwa jina maarufu nafikiri kwamba amekutajia vilivyo kabisa, ni msanii wa Bongo Movie hapa Tanzania. Yeye anagombea ubunge katika jimbo la Iringa mjini. Mimi naitwa Fabiola Bosco, lakini kwa udhamini wa Aski Bakery, video hii imeshutiwa na Bright David.